Assalamu alaikum, hello guys, karibuni tena. Leo tutaongelea kuhusu umuhimu wa majani ya mpera pamoja na tangawizi. Una faida nyingi sana, lakini leo nitaongelea faida za uzazi peke yake ambazo zinazopatikana katika majani haya ya mpera. Kama unavyoona majani yangu yamekauka, hayana neno, unaweza ukatumia yaliyokauka ama unaweza ukatumia mabichi. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe. Baada ya kusubscribe, kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Pia naombeni sana mu like hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Basi wache tuangalie yaliyomo kwenye majani haya ya mpera yakichanganywa pamoja na tangawizi. Inasaidia shida za maumivu wakati wa hedhi, inafungua miziba iliyoziba, mirija iliyoziba, sorry, inarekebisha mfumo wa hedhi unaoenda pasipo na mpangilio, inatibu tatizo la kutoshika ujauzito, inarudisha hisia za kufanya tendo la ndoa, inatibu UTI sugu pamoja na PID ama fangasi, inatibu tatizo la homoni kwa wanawake, vile vile inatibu tatizo la maumivu chini ya kitovu, inatibu uvimbe kwenye mji wa uzazi. Ikiwa haupati ute wa ovulation, pia hii inasaidia sana kupata ute wa ovulation. Basi na kwa leo tutatumia majani machache ya mpera. Make sure umeyaosha vizuri, osha mara 3 mpaka mara 4 kwa maji salama. Vile vile utahitaji na tangawizi kiasi kama hiyo hapo katika video. Na baada ya hapo basi utaikatakata tangawizi yako katika vipande vidogo vidogo. Yaani majani ya mpera yanatibu sana maradhi mengi katika mili yetu, mbali na yanatibu maradhi ya kwenye uzazi, kusafisha uzazi, kurekebisha mfumo wa uzazi. Pia inasaidia sana kutibu mba wa kichwa. Pia inasaidia sana kwa wanaume. Ikiwa mwanaume atatumia majani haya ya mpera, basi pia yanaweza kaongeza nguvu zake za kiume kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mostly ni kwa wanawake ambao wanaohitaji watoto, unaweza ukatumia njia hii. Na unakunywa wakati umemaliza hedhi yako. Kama mfano umemaliza hedhi, unaweza ukatumia. Vile vile ukiwa kwenye hedhi unaweza ukatumia kwa siku 7 mfululizo, na ukimaliza hedhi unaendelea na siku 7 zingine, yani hizo zote zitakuwa ni siku 14. Baada ya hapo basi utaweka jikoni, kisha utaweka maji vikombe 2. Utawacha majani yako ya mpera pamoja na tangawizi vichemke kwa moto mdogo mdogo mpaka utakapoona majani yamebadilika kala. Kama unavyoona hapo inaendelea kuchemka. Make sure unaikoroga koroga ili za juu ziende chini na za chini zije juu. Ikishaanza kuchemka kama hivyo unavyoona hapo katika video, utaipa tena dakika 2 mpaka 3. Kama unavyoona imechemka mpaka maji yamebadilika rangi. Naombeni sana mu like hii video wapenzi, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kushare kwa mwanamke mwenzako anayehitaji mtoto ama anayehitaji kuzibua mirija yake ya uzazi kwa njia rahisi kabisa bila ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Vile vile kama una uvimbe kwenye kizazi unaweza ukatumia maji haya ya mpera, ni mazuri sana sana sana. Na baada ya hapo utaacha yapoe kabisa, kisha utachukua kichujio na utatuja kama hivyo hapo katika video, na utakuwa unakunywa mara 3 kwa siku. Punde tu utakapoingia katika siku zako utaanza kunywa mara 3 kwa siku mpaka utakapomaliza. Kwa wiki moja tena utakuwa unakunywa mara 3 kwa siku. Na hayo majani usiyatupe, utachemshia mengine. Unaweza ukachemsha kwa wingi samahani, unaweza ukachemsha kwa wingi na ukaweka kwenye friji kwa kutumia kwa baadaye. Na ndio mwisho wa video yetu, asanteni na kwaherini.